Anxious moments preceded a heated exchange in Murang'a County when a family that went to collect the body of their relative from a morgue found the body missing. The body of an elderly man in Kiria-ini in Murang'a apparently disappeared mysteriously from the Consolata funeral home. Catherine Omondo with the details.
It took hours before the Kiria-ini OCS could calm Edward Kariuki's family down. Even then, OCS Kipsaina Serem was at pains to explain how he was going to find Edward's body by Monday morning, given that it disappeared last week from the Consolata funeral home.
Akatuambia tulete nguo. Sasa akaenda akavalishwa nguo. Wakati alivalishwa nguo tukaitwa tumuone. Kufika hapo, mimi kufika hapo kwanza nikajiuliza kwani mtu akileta huku nywele umea? Kwa sababu babangu anakuanga nywele hapa kuna kipara, nywele ziko huku. Sasa wengine, mzee mwingine alikuwa hapo akasema huyu ndiye Kariuki. Akatoka nje, mimi nikabaki tu hapo, nimesimama tu hapo. Ningoje sasa kama hao wengine wataingia. Hao wengine kuingia ndio mambulaza walisema huyu si baba yao.
When mortuary attendants were asked where Edward Kariuki's body was, they said they had no idea.
Sasa sisi tukauliza kwa nini wao ule alirekodi fridge namba fulani, kama anasema fridge namba 11. Na ile mwili anatuambia pengine ndio ilienda ikawa ni yetu, ilikuwa fridge namba 2. Nikawauliza kwani mnafanya kazi mkiwa walevi? Sababu mlevi ndiye tu anaweza confuse hii na ile. Kwa sababu hii hospitali hata mimi kama sifanyi kazi hapa, mimi nikipatiwa nitafanya kazi vizuri na hakuna mwili itapotea.
There are 5 bodies left in the funeral home, none of which are Edward, leaving the possibility that Edward Kariuki was buried by another family. But why would another family bury a body that did not belong to them?
Mwili ile tuko naye kwa mochari, tutachukua vidole na tutafute identity yake, na itatusaidia tuone kama pengine wale mtu alikuwa ashachukua mwili si ambaye sio yake. Itatusaidia sisi tupate kusaidia wale familia ambayo wako aggrieved.
Biblia inasema you talk the truth and the truth shall set you free. Tuambie ukweli ili hata sisi tusaidie serikali. Tujue hii mwili iko mahali fulani, kijiji fulani. Kwa sababu wale watu wanafanya kazi hapa, wale watu ambao wanaletwa hapa, kuna mtu wa Mombasa ama Kisumu analetwa hapa, ni watu wa area hii.
So far kuna mwili kadhaa imepelekwa kuanzia tarehe 2. Tutajaribu kufuatilia mwili zote.
The family has given the Murang'a County Police until Monday to find their loved one so that he can be finally laid to rest. The Kariuki family say that if the body is not found by Monday, they will sue the hospital for negligence. Catherine Omwando, KTN.